Ambapo wakulima wa mmea wa Muguka katika kaunti ya Embu wamelalamikia maarufu ya kaunti za Kilifi na Mombasa dhidi ya usafirishaji, uuzaji na matumizi ya mmea huo. Magari yanayosafirisha Muguka sasa hayataruhusiwa kuingia katika kaunti hizi, huku maduka yanayouza mmea huu yakifungwa.
Marufuku kwa matumizi na uuzaji wa Muguka na mazao yake katika kaunti za Kilifi na Mombasa kumeibua hisia mseto kutoka kwa wakulima wa mmea huo.
Hii ukiangalia gari yenye kwa hapa saa hii inatoka hapa inaenda Nairobi. Tunasikia saa hii kama ni Nairobi mahali tunapelekanga miraa, saa hii magari yamejaa. Sasa tunashindwa miraa, kwani sisi hatukuchaguana?
Kupitia notisi kutoka kwenye afisi za magavana katika kaunti hizi mbili, marufuku kamili imewekwa dhidi ya usambazaji, usafirishaji na uuzaji wa mmea huu katika kaunti hizi. Isitoshe, maduka yote yanayojihusisha na uuzaji wa Muguka yakiagizwa kufungwa. Kadhalika, magari yanayosafirisha Muguka hayatoruhusiwa kuingia katika kaunti hizi.
Kwa hivyo tunajua Muguka yetu kisheria iko sawasawa, kikatiba iko sawasawa, na ndiyo maana tumeenda kotini leo.
Uamuzi huu wa magavana hao unajiri wiki moja baada ya gavana wa Mombasa kupiga marufuku biashara za miraa na Muguka karibu na shule. Sasa wito wa wakulima hawa ukiwa ni
Kile kitu ningetaka kuhimiza serikali ni kwamba ihakikishe kwamba Muguka imewekwa kama mmea ingine ambayo ni ya manufaa kwa wananchi, si kama mmea ambayo inaumiza wananchi.
Mtazamaji.